42 vya Tanzania vina umeme. Wao wanazungumzia kupeleka umeme katika miji, sisi tunazungumzia kukamilisha umeme katika vitongoji. Unajua vitu vingine sisi tunavichukulia vya kawaida. Yaani wenzetu katika ule mkutano ajenda yao ni kupeleka umeme katika miji iliyosalia. Sisi ajenda yetu ni kupeleka umeme katika vitongoji. Sasa mwenye mbio ya miji na mwenye mbio ya vitongoji, nani amefanya makubwa? Lakini jingine ambalo wengi wanaweza wasili umuhimu wake, lakini ni muhimu sana. Yeye ndio kiongozi sio wa Tanzania tu, sio wa Afrika tu, duniani, kuja na kampeni ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tukisema Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa nishati safi, hatusemi sahihi. Yeye ni mwanzilishi wa nishati safi na ndio kinara wa nishati safi. Kwa maana hiyo, UWT imetoa mchango mkubwa sana, sio tu wa kuimarisha CCM, kwa sababu sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa CCM, lakini kuimarisha Tanzania na uongozi wake, lakini kuliimarisha bara la Afrika, lakini kuitanabahisha Afrika, dunia kuhusu umuhimu wa nishati safi. Na ni kwa mnasaba huo, na namalizia, na upongeza kwa dhati kabisa uamuzi wa busara wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 19 Januari mwaka huu kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Narudia tena, huo ni uamuzi wa busara. Huo ni uamuzi wa busara. Na wanaokosoa kwanza hawana uhalali wa sheria wa kufanya hivyo, kwa sababu jambo hili haliwezi kwenda katika mahakama yote kubishaniwa, limefuata misingi yote ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wanafanya hivyo kwa hofu ya makubwa aliyoyafanya katika kubadili maisha ya hali ya watu. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan, fahari ya Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan ni fahari ya Tanzania, ni hidaya ya Tanzania, na ni zao bora kabisa la Tanzania, la CCM na la UWT. Na sisi sote tumtakie kila laheri yeye, mgombea mwenza Dr. Emmanuel na mgombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Mchango wa UWT katika kuimarisha Tanzania na Afrika ni mkubwa sana na haumithiliki. Na naomba nimalize kama nilivyoanza. UWT ndiyo nguzo ya CCM. Na UWT ni nguzo ya CCM sio kwa sababu wanawake ni wengi. Sababu ya UWT kuwa nguzo ya CCM sio wingi wa wanawake. UWT ni nguzo ya CCM kutokana na uaminifu wa wanawake katika UWT kwa CCM na Tanzania. Kwa hiyo nguvu ya UWT ni uaminifu wake kwa CCM, kwa Tanzania. Kuwa na jeshi kubwa likawa ni jeshi la mamluki kimbia. Kwa hiyo ukuu na umuhimu na nguzo ya UWT ni uaminifu wake usiotiliwa mashaka kwa CCM, kwa Tanzania na uongozi wake. Na ndio maana UWT haiyumbi. Na ndio maana hata mimi mwenyewe kuna wageni wananisubiri ofisini, nimekuja hapa UWT kwa sababu haiyumbi. Na nisirudie ya Nchimbi. Mmeniona, na wakati ukifika mnione.
Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu UWT haiyumbi na haiyumbishwi, vivyo hivyo CCM ni imara na haipeperushwi na haipeperuki, na ndio maana imekuja na uamuzi wa busara kabisa. Kwa hiyo historia ya UWT ambayo tunaendelea kuiandika na ambayo tumeiandika sasa kwa mara ya kwanza kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatokana na UWT ni historia ya kutukuka. Na mimi nawaomba kabisa wanachama wote wa UWT, huu si mwaka wa lele mama. Lazima tuhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan anapata ushindi ustahili, nao ni wa kishindo. Huo ndio ushindi anao ustahili, na wa kufanya hivyo katika mstari wa mbele kabisa ni UWT. Nichukue nafasi hii tena kukushukuruni kwa dhati kabisa kwa heshima kubwa mlionipa kunialika kuwa mmoja wa watu wa mada na mwenyekiti wa UWT. Daima ukinialika sitakosa kuja, kwa sababu ni vyema tukaijua historia ya nchi yetu, na hasa kwa vizazi hivi vya sasa ambavyo vinadhani Tanzania imekuwa hivi kila siku bila kujua mchango mkubwa uliofanywa na waliotangulia wakiwemo wanawake wa Tanzania. UWT imara! UWT imara! Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan!
Mitano tena, mitano tena.
Samia Suluhu Hassan! Sana.
Asante sana ndugu yangu, kaka yangu Profesa Palamagamba Kabudi kwa mada yako nzuri ya historia na mchango wa UWT katika
Na mfuatiliaji wa matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Tumekuwa hapa tangu